Zima la vikundi vya wanawake na namna ambavyo vimebadilisha maisha katika jamii, taratibu ambazo zinatumika kwa watu kuingia katika vikundi hivyo na changamoto ambazo zinatokea. Naye pale Bi Ruth Randa ambaye ni meneja wa masoko katika Women Enterprise Fund anatufafanulia mengi tu. Na pia tunaye Bi Rose Ndunge ambaye ni mwanzilishi wa Bethel Widows, kikundi cha kina mama wajane. Fatuma Abubakar yeye ni mwanachama na pia ni afisa ambaye anatuambia anahusiana na kutoa adhabu. Maanake sikujua kwamba vikundi hivi kuna afisa ambaye anasimamia kutoa adhabu, lakini kama alivyosema Bi Ruth ni kwamba mambo kama haya yanatokea, migogoro ya hapa na pale. So yeye anawakilisha kundi la Sister Club kule Kibra, na pia naye Ann Wairimu ambaye ni mwenyekiti wa Brookfield Community kule Githurai. Tuligusie hili suala la nidhamu, manake Bi Ruth amelizungumzia pale akasema wao wanatoa mafunzo kuwaelimisha wanachama wa vyama mbalimbali kuhusiana na nidhamu pia na kama kutatokea mitafaruku. Pengine katika kundi lenu Bi Fatuma, umetueleza mwanzo mko wanachama wangapi?
Okay, tuko wanachama kama 70.
Wanachama 70. Wote mko mahali pamoja?
Ya, tuko pamoja wote.
Shughuli kubwa ambayo munafanya katika kikundi chenu ni ipi?
Okay, sana tuna kutengeza hizi mkeka za kinubi
kama ambayo imeletwa
na hizi nini uteo hizo ziko hapo. Tuko na matable banking yenye tunafanya, tuko nazo, na tuko na nini inaitwaje? Tuko na kufundisha wadogo wetu wenye wanakuja mambo za kupika, kuwaongoza, kuwatoa kwa ile akili mbovu za kimaisha, tunawaweka katika njia sawa, tunawapatia ushauri sawa, tunawafundisha jinsi ya usafi kwa nyumba nini wote, na vijana tunawaelimisha jinsi ya wasijiunge na mambo za drugs, wasijiunge kwa hizi mambo za uhalifu. Yote tuko nayo, tunajaribu, tunawafundisha pia. Ya, tuna mambo mingi yenye tunafanya.
Sasa katika bidhaa kama hizi ambazo mmekuja nazo hapa, soko lenu huwa ni lipi na pesa mnazozipata zinakwenda wapi?
Okay, pesa yenye tunapata ya kwanza tunaweka kwa group, huwa inatusaidia kwa mfano kama kuna mmoja wetu amepatwa na msiba ama kuna mambo na harusi tunasaidia, ama kwa community kama kuna shida tunasaidia pia. Alafu kwa kuuza hizi vitu zetu sana sana huwa tunauza kwa orders. Kwa mfano wewe ukitaka unatupigia order, tunakutengezea, tunakuletea. Na pia sana sana tunatoka tunaenda nazo kama Uganda, tunaweza toka tuende Uganda. Uganda pia wanakuja, tunakuwaga na hizo ma festival za kuuziana hizi vitu.
Humu nchini hamna soko maalum ambapo pengine mtu akitaka anaweza kwenda kupata?
Okay, sana sana tunakuwaga na soko ya Masai Market. Ndio tu mara moja kwa wiki ama mara mbili huwa tunapeleka.
Na kwa upande mmoja ama mwingine mmewahi kufaidika na hii hazina ya wanawake kutoka Women Enterprise Fund?
Okay, kwa hiyo hazina ya wanawake ndio tumejaribu ku-apply, ndio saizi tunangoja majibu kutoka kwao.
Bi Ruth, mtu anapoleta pengine stakabadhi zake kutaka kupata loan kutoka kwenu, kitu cha kwanza ni kipi, ama huwa mnaangalia vigezo gani kuona kwamba huyu amehitimu kuweza kupata usaidizi kutoka kwenu?
Tunahakikisha ya kwamba kikundi kina cheti cha training. Vile nilivyosema, training ya 3 days ni mandatory kwa kila kikundi. So wanapo apply loan, lazima kuwe na the training certificate, kuwe na hiyo certificate ya kuajilishwa na watu wa state social services. Lazima wawe na minutes ya kikundi kuonyesha ya kwamba walikuwa wamekubaliana kama kikundi kuchukua mkopo kutoka Women Enterprise Fund. Na pia watuelezee ni nini haswa wanataka kufanya kama kikundi. Kisha watakuwa wamepewa loan form ambayo inaonyesha ni loan gani wanataka kuchukua.
Kwa sababu tuko na loans tofauti tofauti na ni kiwango kipi, kwa sababu loans za Women Fund zinapewa katika viwango tofauti tofauti.
Ambavyo ni
Kikundi chochote ambacho kinakuja katika Women Enterprise Fund inaanza na loan ya 100,000. Tunawapatia muda wa miezi 12 na muda wa miezi 12 ili waweze kulipa. Wakimaliza wanaenda katika loan ya pili ambayo ni 200,000, alafu loan ya tatu ni 350, tuna loan ya nusu milioni 750, na hivi sasa tumeintroduce ya 1 million.
Na riba inakuwa kiasi gani ama haina riba?
Loans za Women Enterprise Fund hazina riba.
Kwa hivyo ukipewa 100,000 unarudisha 100,000.
Ukipewa 100,000 unarudisha 100,000. Lakini kuna hiyo percentage ambayo tunaita administration fee ambayo ni 5% na tunaichukua mbele. Wakati tunakupatia loan kama ni 100,000 tunawapatia 95,000, lakini mnapolipa mnalipa 100,000. Kwa sababu hii loan kuna vile vitu ambavyo lazima ifanywe ili waweze kupata loan. So hii 5% ndio inahakikisha kwamba tumepitisha loan vizuri hadi wakati kikundi inachukua loan.
Okay.
So tunahimiza akina mama ya kwamba wanapo apply loan wahakikishe ya kwamba stakabadhi ambazo wameweka pamoja ni zote zinahitajika ili kufupisha huo muda wa kuprocess loan, kwa sababu loans za Women Enterprise Fund zinakuwa processed every month. So kama wame apply, wale walio apply in October watakuwa wanapata loan November. Next week tutakuwa tuna release loans. So hakikisha ya kwamba stakabadhi zote ziko pamoja ili mwezi ukiisha unaweza kupata loan yako.
Okay.
Asante.
Sawa sawa. Bi Fatuma, ulitueleza kwamba wewe ni afisa ambaye una deal na nidhamu. Nidhamu hii pengine unadhani vikundi vya kina mama kuna kitu gani ambacho kinastahili kuangaziwa sana, la sivyo pengine kitachangia kusambaratika kwa kikundi kile?
Okay. Mimi kama Fatuma nitasema kikundi kitambo isambaratike inakuwaga kwanza kutoaminiana, alafu ingine, hebu rudia maswali tafadhali.
Naam, zile tabia ambazo pengine inabidi uzidhibiti wewe kama afisa katika kikundi ni zipi ambazo pengine unaona hizi zisipodhibitiwa sasa zinaweza kusambaratisha kikundi ama kuweka kikundi katika hatari ya kuvunjika?
Okay, mimi nitasema kenye huleta hizo vitu zote ni kwanza kutokuaminiana, alafu pili ni heshima. Kwa tukikosa heshima kati yetu, lazima kikundi itasambaratika. Na tukikuwa na heshima kati yetu, lazima tutaenda mbele kwa sababu tutakuwa tunaheshimiana wote. Kenye nitasema mwenzangu atajua kweli amesema hivi na hivi, hiyo kenye amesema si mzuri ama iko sawa. So ni kuleta kichwa pamoja, kuongea, yani mnaweka vitu zikuwe sawa kwa pamoja. Na tukiona ati kuna shida hapo hivi, lazima kuna sheria yenye tunafuata. Lazima kwanza tuende kama ni kwa wakubwa wetu, tuseme fulani amefanya hivi na hivi, amekosea, so tunaona haina haja akae kwa kikundi, wacha tumweke nje kwanza kidogo ajirekebishe, alafu sasa tutamrudisha tukiona ako sawa. Hiyo ndio.
Sawa sawa. Wairimu, unasema kikundi chenu hichi cha Brookfield Community ambacho kimechangia mpaka kuanzisha shule mulikianza mwaka 2009, takriban miaka 10 zaidi iliyopita. Ni kitu gani ambacho kimewaweka pamoja nyinyi mpaka muko hivi? Na ni wale ambao mulianza nyote mpaka sasa muko, ama kuna wengine ambao pengine walitoka katikati huku mkiendelea na shughuli zenu?
Wote wako, na yenye inatufanya tuendelee ni hiyo motivation. Tuna motivate members, wanasikia this is the right place to be.
Motivation kama nini pengine? Maanake kuna mtu anakuangalia saizi pengine wana kikundi chao na wanafarakana, wanasema hii motivation ni gani, mbona kwetu haijafika? Mnafanya mambo gani?
Kuna every time kuna vitu zenye tunafanya, kama tunapeleka members retreat, members tunafanya project ya kununulia kila member a plot.
Ah, sasa hiyo ni mbali na hii shule ambayo mumeanzisha pamoja.
Ndio.
Hizo ni akili ambazo Ruth si wengi wenye kufikiria katika mikondo hiyo. Pengine ni kitu gani unadhani Ruth kinafanya kikundi kikasimama kwa miaka mingi kama hiki chao? Ni vigezo gani ambavyo viko pale vikafanya watu mpaka wakaaminiana kiasi kama vile kina Wairimu walivyoaminiana na wamekaa takriban miaka 13 pamoja?
Kama kikundi cha kina Wairimu, kile tumepata kugundua ni kwamba kikundi kikiwa na lengo moja and the vision is very clear, wanaelewa ni nini ambacho wanataka na members wote wamekubaliana, kikundi hicho kwa hakika kitaenda mbali, kwa sababu utapata ya kwamba kila mtu interest yake is factored in the group. So wanapoanza hii safari wanajua ya kwamba washaona mahali ambapo wanataka kufika, so watakuwa wako na hiyo motivation ya kuhakikisha ya kwamba wamefikisha kikundi mahali ambapo wanataka kuenda. Na vikundi kama hivi utapata ya kwamba hawana shida ya uongozi. Unajua katika kikundi sana sana utapata ya kwamba members wengine wana feel mbona mimi sio chairlady, mbona mimi sio secretary ama treasurer. Yeah? So kikundi ambacho kinaelewa ni nini haswa kimewaleta pamoja, na wale wako katika uongozi pia wanaelewa ni role gani, kazi gani ambayo amepewa kuhakikisha ya kwamba kikundi kiko pamoja. Unapata kwamba vikundi kama hivyo vinaendelea sana, kwa sababu sana sana vikundi vinachukua pesa za serikali alafu wanagawana. Wakigawana hizi pesa, unapata ya kwamba mwanachama mmoja amekosa kulipa, mwanachama mwingine analipa. Lakini wakija katika Women Fund tunawaangalia kama Bethel, hatutamwangalia kama Rose, hatutamwangalia kama Ruth. So Ruth asipolipa, sisi tunaenda kwa Bethel. So itamaanisha ya kwamba wanachama wengine ambao wanalipa itawabidi walipie mwanachama ambaye halipi loan. So hizo ni mafunzo ambayo tunapatia vikundi wanapoanza na vile pia wanaendelea, ili kuhakikisha ya kwamba wako pamoja na wakichukua hii mkopo wataweza kuilipa.
Okay. Bi Rose, pengine kwa upande wako unasema mko na wanachama wengi tu katika Bethel Widows. Ni mambo gani ambayo mnayafanya mpaka yamewaweka pamoja kwa muda mrefu, na pengine uhasama ukitokea huwa mnatumia mbinu gani kutatua hali kama zile kuhakikisha kwamba mnasonga mbele pamoja?
Wacha niseme ya kwamba katika Bethel kama vile nimesema tuko wengi. Kitu cha kwamba tunapokutana tunajipanga vile tunaweza fanya, kama ni kushona hiyo na kile kingine. Wacha niseme kikundi ya Bethel ama kikundi cha Widows sio kama vikundi zile zingine. Maana unaweza jipanga na mkae mkiwa 10, lakini kikundi cha Widows kama ni mama amewachwa mahali, hataenda mahali pengine, atakuja pale. Lakini kile kimetuwezesha kukaa pamoja, kitu kimoja wacha niseme, sitaacha kusema hiyo, ni maombi. Tunaomba na tunakutana pamoja kama vile nimegawanya hizo vikundi, zimegawana vikundi ngapi? Vikundi 5. Kila kikundi kiko na charity wake na kiko na kama ni tembo bagging wanafanya wao wenyewe. Unaona, wakifanya hii tembo bagging wao wenyewe, kuna ile pesa wataongezewa ili wajiendeleshe na ile kazi tunafanya. So kile kimeweza kutufanya tukae pamoja, kitu ya kwanza ni kuheshimiana. Maana hata kama mjane hutaniheshimu, utaenda kuheshimu nani? Si ndio? Na sio hivyo peke yake, kupeana heshima tu. Hutakosa kuona huyu ako hivi, lakini tukiona wale wako hivyo, tunaenda tunaongea na wao na tunawaambia hii sio poa, tukae vizuri kwa sababu watoto wanatuangalia na hakuna mwingine atakuja kuangalia watoto wetu isipokuwa sisi. So kile kimetuweka pamoja zaidi sana ni kukutana pamoja maombi. Kila wiki kama ni kikundi inakutana kwao kama ni Tuesday, lakini every Friday tunakutana sisi wote pamoja, hizo vikundi zikiwa 5, na ili tuombe Na tuweze kuangazia yale mambo tunaendelea na yale mambo yametokea katikati ya wiki tukifanya ile kazi yetu tunafanya. Lakini kama ni training, inatrainiwa mahali pamoja.
Sawa sawa. Okay.
Training yote iko mahali pamoja.
Sawa sawa, tarejea kwako muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko tayari kuchangia mada akiwa huko.